Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Namna mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa habari zetu. Na wanakuambia soka letu Tanzania linazidi kunoga, kwani mambo yanazidi kuwa bam bam, mambo yanazidi kuwa moto. Wanasema usajili unazidi kuwa usajili, kwani baada ya yule fundi wa mpira kutoka katika klabu kongwe ya Young Africans jijini Dar es Salaam kuondoka na kujiunga na wapinzani wao wa jadi Simba, wanasema sasa ligi inaelekea kushika kasi msimu ujao, yani 2019 2020. Sasa baada ya Yanga kuchukuliwa mchezaji wao huyo, nazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba, na Simba kujitapa kwamba wana pesa za kutosha na kuweza kuchukua wachezaji hata kutoka kwa wapinzani wao wa jadi Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Na wao Yanga wameamua kujibu mapigo baada ya kuamua kuvunja akaunti yao na kumrudisha yule mchezaji wao kipenzi, yani mchezaji ambaye ameitumikia timu hiyo kwa takriban misimu 6 mfululizo na kupata kombe takriban matatu mfululizo. Tunazungumzia Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima wanasema kwa sasa ameamua kurudi Yanga, na kwa sasa wanasema Yanga wanaandaa kufanya mapokezi mazito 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 kwa ajili ya Haruna Niyonzima. Na hiyo stori zimezidi kuzagaa mitaani kwamba Haruna Niyonzima apokewa kifalme katika mitaa ya Jangwani, kwamba anarudishwa kama mfalme. Yanga wanataka kujibu mapigo ya Simba baada ya Simba kumchukua mchezaji wao kipenzi aliyekuwa anapendwa na wanajangwani Ibrahim Ajibu. Na sasa Yanga wanasema na wao wanamrudisha Niyonzima, lakini wanamrudisha kwa staili ya tofauti, wanajiandaa kufanya mapokezi ambayo kiukweli yatavunja rekodi kwa Haruna Niyonzima pale ambapo atakuwa anatia timu katika mitaa ya Jangwani. Na sisi kama Wanavumbua TV tunazidi kukupa habari hizo na kukusubirisha tuendelee kuangalia, je, yanayozungumza ni ya kweli? Kwani kama unavyojua soka ni vita, soka ni vita katika soka letu la Tanzania. Utamu unazidi kunoga, na wanasema kabisa kwamba Haruna Niyonzima atakapokuja katika Yanga, kwani ana skills zote za kucheza mpira na miongoni mwa wachezaji ambao wamebarikiwa sana na Mungu, na pia ni mchezaji ambaye ana bahati, kwani alipokuwa Yanga takriban misimu 3 mfululizo aliweza kubeba kombe, na alipoenda Simba takriban misimu 2 mfululizo amebeba kombe pia. Ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati. Usisahau kusubscribe Vumbua TV, ifanye Vumbua TV iwe TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.